Hivi unajua makosa unafanya wakati kutangaza biashara yako mtandaoni? So leo basi kama uko hujui kama kuna makosa unafanya wakati kutangaza biashara yako mtandaoni, basi video ya leo ni kwa ajili yako. Kwa sababu video ya leo nitaenda kushare na wewe makosa matano unayofanya. Of course yapo mengi makosa, lakini kwa leo kwa uchache tutaenda kushare matano ambayo unafanya wakati kutangaza biashara yako mtandaoni, maybe katika Facebook na Instagram. Lakini kabla sijaenda kushare na wewe, sijaenda kuzungumzia makosa hayo matano, let's say ningependa nijitambulishe ili upate kunielewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Sema Ramadhani. Ninatarajia kuanza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata wateja mtandaoni, kwa kupitia matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram, ya Facebook ad and Instagram ad. Katika video hii ya leo tutaenda kuzungumzia makosa matano unayofanya wakati wa kutangaza biashara yako katika mtandao wa internet, hasa katika Facebook na Instagram. Na makosa yenyewe ni kama yafuatayo. Lakini ningekuomba kama itakuwa vizuri zaidi, unaweza ukachukua kalamu na notebook au handbook au karatasi, whatever, vyovyote vile ambavyo uko navyo, ili uweze kuaddress makosa hayo matano ambayo unakuwa unafanya na iweze kukusaidia. Na pia tutaenda kushare suluhisho ya hatua 4, hatua 5 maybe za kufuata kuweza kukurahisisha zaidi kuweza kupata matokeo mazuri zaidi tofauti baada ya kumaliza kushare na makosa hayo. Kwa hiyo hakikisha wanafanya hivyo, na natumai tayari utakuwa ushachukua kalamu na karatasi kwa ajili ya kuanalyze haya makosa matano ambayo nitaenda kushare na wewe hivi punde. Na makosa mwenyewe na haya yafuatayo. Kosa la kwanza, hauna brand yako binafsi. Hauna brand yako binafsi. Maanake kama unakimbilia kutangaza bidhaa na huduma unaotoa katika magrupu ya Facebook na Instagram, maanake unamlenga kila mtu. Unaona? Na ambaye sio wahusika wako. Unaona? Maanake unaingia kwenye ushindani ambao ni mkubwa sana katika soko, pasipo kuelewa wateja wako ni wapi na wanahitaji utatuzi wa aina gani. Unaona? Hilo ni kosa la kwanza. Na kosa la pili, hauna kurasa ya biashara ya Facebook na Instagram. Hata kama unayo basi itakuwa inatangaza brand ya kampuni nyingine. Unaona? Sababu kama kurasa ya biashara ya Facebook na Instagram hauna, maana yake una promote kwenye magrupu ya Facebook na Instagram ambayo haikupatii tija wakati wa kupata result ambao wanakuwa wanazihitaji. Unaona? Hata kama unayo kurasa, lakini itakuwa inatangaza brand ya kampuni nyingine. Hilo ni kosa la pili. Na kosa la tatu, ulengi wa wateja wako watarajiwa. Yaani ulengi wateja wako watarajiwa. Kwa sababu kama unakimbilia kwenda kutangaza biashara yako kwenye magrupu ya Facebook na Instagram, maana yake bado hujaelewa wateja wako ni nani, wako wapi na wanahitaji utatuzi, suluhisho la utatuzi wa aina gani kwa ajili ya wao kutatua changamoto zao walizokuwa nazo. Umeona? Kwa hiyo maana yake hujaelewa wateja wako ni nani, wako wapi na wanahitaji utatuzi wa aina gani kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto zao. Umeona? Hilo ni kosa la tatu. Na kosa la nne, unatangaza bidhaa na huduma unatoa badala ya kutangaza utatuzi wa matatizo ya wateja wako watarajiwa. Yaani unatangaza bidhaa na huduma unatoa badala ya kutangaza utatuzi wa matatizo ya wateja wako watarajiwa. Manake unakimbilia kwenda kuuza bidhaa na huduma unatoa kwa kutangaza kwenye magrupu ya Facebook na Instagram badala ya kwenda kukimbilia kutangaza utatuzi wa matatizo ya wateja wako watarajiwa. Kwa sababu kunakuwa kuna disconnect baina ya wewe na walengo wako. Walengo wako ambao ni wateja wako watarajiwa wana matatizo ambayo wanahitaji utatuzi wa kutatuliwa matatizo yao. Na wewe una bidhaa na una huduma na unakimbia kuitangaza ile bidhaa na huduma pasipo kumuelewa yule mlengo. Maana yake yule mlengo anahitaji utatuzi wa matatizo yake kutatuliwa, na wewe una focus kati ya bidhaa na huduma unayotoa. Maana kunakuwa kuna disconnect baina wewe na mlengo wako. Hilo ni kosa la nne. Na kosa la tano, unakimbilia kuuza bidhaa na huduma unatoa kabla ya kujenga uaminifu katika soko. Yaani unakimbilia kuuza bidhaa na huduma unatoa na badala yake kabla ya kujenga uaminifu katika soko. Sababu kama hujamuelewa mteja wako, kuuza inakuwa ni vigumu. Maana kama hujajenga uaminifu kuuza inakuwa ni vigumu. Kwa sababu mteja wako hakujui, hakupendi na hakuamini. Sasa vipi atanunua bidhaa na huduma unatoa? Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mhusika wako, mteja wako mtarajiwa kukuamini na kuweza kununua bidhaa na huduma yako unatoa. Na hilo ni kosa matano. Hayo ndio makosa matano nilioshare na wewe.
ambao uko unafanya wakati wa kutangaza biashara yako katika mtandao wa internet ambao ni Facebook na Instagram. So now tuje sasa, najua na swali hili. Sasa nitafanyaje ili kuhakikisha na sasa ninafanyaje kuhakikisha napata wateja kirahisi zaidi mtandaoni baada ya kutangaza matangazo yangu Facebook na Instagram? Kama swali lako ndio hilo, basi majibu yako yataenda kujibiwa kwa kufuata hatua hizi nne za suluhisho tano zinaenda kufuata kwa ajili ya kusaidia kupata wateja mtandaoni. Na suluhisho tano ni kama hizi zifuatazo. Suluhisho la kwanza la wewe kusolve changamoto. Suluhisho la kwanza, inabidi utengeneze brand yako binafsi. Brand yako binafsi. Na brand yako ina contain na vitu vingi. Unaona? Sababu ina jina la brand yako, so ina logo, ina nini, and there's a lot of things ambavyo vinawakilisha brand yako. Unaona? Sasa maana yake brand yako ndio kutumia wewe kuunganisha na wahusika wako ambao wao ndio watakuwa tayari kwa ajili ya bidhaa na huduma wanaotoa na kutatua changamoto za wahusika na ile wahusika wao interest na changamoto ambao wanatatua kwao. Unaona? Ile ni solution namba 1. Solution namba 2 ni kutengeneza kurasa yako binafsi. Kutengeneza kurasa yako binafsi. Na nikizungumzia kurasa yako maana kuna kurasa za aina mbili. Kwa sababu kuna personal, kuna binafsi na ambayo sio ya binafsi. Kuna biashara na ambayo sio ya biashara. Kwa sababu ya ambayo sio ya biashara maana yake ni ya connect ya ndugu jamaa na marafiki. Na ya biashara maana yake kwa ajili ya kuorganize na wale watu ambao wako willing kwa ajili ya huduma yako unatoa kwao. Umeona? Kwa sababu hiyo ukiwa na ukishatengeneza kurasa ya biashara ya Facebook na Instagram, maana yake itakusaidia kuconnect na wahusika wako na kukusaidia kufanya paid ad. Nikisema paid ad maana yake matangazo ya kulipia na kupata features ambazo zinaweza kuconnect na wateja wako. Umeona? Hilo ni solution namba 2. Na solution namba 3 ni kulenga wateja wako ambao unataka uwatangazie bidhaa na huduma yako. Umeona? Kuwalenga wateja wako. Sasa maana yake ukishatengeneza kurasa yako, maana yake tayari inakurahisishia wewe sasa pale kwa classify wateja wako, kuwalenga wateja wako. Na kwenye kuwalenga wateja wako kuna vitu vya kufuata. Maybe kuna vitu kama vitatu of course. Sababu kuna demographic, kuna psychographic na geographic. Of course nilizungumzia katika video iliyopita. Kuna demographic, psychographic na geographic. Demographic ndio sifa za walengo wako ambao unahitaji, umri, jinsia zao, wameoa, hawajaolewa na baadhi ya sifa zingine. Na tukija katika psychographic, maana yake vile vitu ambao wanavipendelea, kama ni watu wa mpira au watu wa kuangalia movie, vitu ambao wanavifuatilia kwenye social network. Umeona? Kwa hiyo unaziangalia sifa ambao wanazihitaji, ambao zipo zina contain katika psychographic. Na kwenye geographic maana yake ni sehemu ile ambao wanapatikana wapi, ama unaweza kuwa target ili uweze kuwafikia wao tu, kwa sababu wao ndio wahusika wako. Umeona? Kwa hiyo hilo ndio solution namba 3. Kwa hiyo solution namba 3 tumelenga ni kuwalenga wateja wako badala ya kwenda kutangaza kwenye matangazo ya kwenye magrupu ya Facebook na Instagram. Maana yake pale unawalenga, una classify wahusika wako tu, hao hao peke yao ndio waone tangazo lako kwa ajili ya kuwaonyesha suluhisho la utatuzi wa changamoto zao unaotatua kwao, ili wewe wao waweze kuconnect na wewe na iwe rahisi ya wewe kuorganize nao na kuonesha changamoto ambao unaotatua na wao wao tayari kwa ajili ya kuchukua bidhaa na huduma unaotoa. Unaona? Kwa hiyo ni solution namba 3. Solution namba 4, unakimbilia kutatua matatizo ya wateja wako badala ya kukimbilia kwenda kuuza bidhaa na huduma unayotoa. Manake unakimbilia kwanza kutatua matatizo ya walenga wako. Sasa unatatuaje matatizo? Manake ni kuonesha hatua za kutatua wao changamoto zao walizokuwa nazo wewe, kuwa nazo wao kabla ya wewe kuja kuonesha bidhaa na huduma unayotoa. Manake kunasema lengo la biashara sio kuuza bidhaa na huduma unatoa. Lengo la biashara ni kutatua changamoto waliokuwepo katika soko. Sasa maana yake unatatua changamoto yao kwao kwanza kabla ya kuonesha bidhaa na huduma unayotoa. Na inategemea kama watakuwa willing kwa ajili ya bidhaa na huduma unatoa au vipi. Umeona? Kwa hiyo unaonyesha hatua za kutatua wao changamoto walizokuwa nazo wao ili waweze kutatua changamoto zao, na ndio uweze kuonyesha kama ni bidhaa au huduma unatoa kwao, na uangalie kama watakuwa interest kuchukua na uweze kuwapatia endapo watahitaji. Unaona? Hilo ni solution namba 4. Na solution namba 5, Ni kujenga, usikimbilie, ni kukimbilia kujenga uaminifu kabla kuuza bidhaa na huduma unaotoa. Unaona? Yaani kukimbilia kujenga uaminifu kabla ya kuuza bidhaa na huduma unaotoa. Na kukimbilia kujenga uaminifu ndo unaenda kuwafundisha hatua za kufuata za wao kutatua changamoto zao. Unaona? Unawafuata hatua za kufuata za wao kutatua changamoto zao kabla ya kuwauzia bidhaa na huduma unaotoa. Maanake unawafundisha hatua za awali za kutatua changamoto zao, waweze kupata matokeo kwa zile changamoto zao walizokuwa nazo, waweze kupata matokeo ya awali badala ya kabla ya kuja kuonyesha bidhaa na huduma wanaotoa. Ile hao ndio wao watakuwa interest zaidi ya wao kuwa tayari kuchukua bidhaa na huduma wanaotoa. Unaona? Kwa hiyo ukishafanya, maana yake tayari ushajenga trust na watakuwa tayari kwa ajili ya bidhaa na huduma wanaotoa. Tofauti na kufocus na kuuza tu bidhaa na huduma kabla ya kujenga uaminifu. Kwa hiyo solution ndo hilo. Kwa hiyo na video yetu ilikuwa hiyo, na kwa kusummarize katika video yetu ya leo tumezungumzia makosa matano unafanya wakati kutangaza biashara yako ya Facebook na Instagram, na tukazungumzia kosa la kwanza tukazungumzia hauna brand yako binafsi, na kosa la pili tukazungumzia hauna kurasa ya biashara ya Facebook na Instagram, na kosa la tatu tukaja tukazungumzia hulengi soko lako, na kosa la nne tukazungumzia unauza bidhaa na huduma unatoa kabla ya kwenda kutatua matatizo ya wateja wako, na kosa la tano la mwisho tukaja tukazungumzia unakimbilia kuuza bidhaa na huduma unatoa kabla ya kujenga uaminifu katika soko. Na pia tukaja na solution, tukashare mambo matano, ambayo solution namba 1 tukasema ni kujenga brand yako, kujenga brand yako. Na jambo la pili tukazungumzia kutengeneza kurasa yako ya Facebook ambayo ni Facebook Business Page kwa ajili ya kukusaidia kuconnect na wahusika wako. Na jambo la tatu, solution namba 3 tukashare na wewe, tukazungumzia ni kutambua soko lako, kuelewa soko lako na kuwatangazia wao tu ndio watakuwa interest na changamoto unatotoa kwao. Na solution namba 4 tukaja tukazungumzia unakimbilia kutatua matatizo ya wateja wako na usikimbilie kuuza bidhaa na huduma unatoa. Yaani kimbilia kutatua matatizo ya walengo wako na usikimbilie kuuza bidhaa na huduma unatoa. Na solution namba 5 tukaja tukazungumzia kimbilia kujenga uaminifu kabla ya kukimbilia kuuza bidhaa na huduma unaotoa. Kwa hiyo na hizo tulikuwa suluhisho za hatua 5 tulioshare na wewe. Kwa hiyo natumai umefaidika na video hii ya leo, na naomba tuambie umefaidika vipi na video yetu ya leo na kipi gani hasa ambacho umegain kupitia video ya leo. Na pia naomba usaidie kulike na kucomment na usubscribe na kubofya alama kengele ili uwe miongoni mwa watu watakaobahatika kupata taarifa wakati tukirelease video nyingine ijayo. So hakikisha unafanya hivyo, na pia naomba tuambie changamoto gani hasa ambacho unakutana nayo wakati wa kutangaza biashara yako Facebook na Instagram. Tuambie hapa chini kwenye comment, alafu then tutapita kwenye comment zako, alafu tuta address, na pia na unaweza kwa recommend, ukapendekeza topic ijayo tuzungumzie kitu gani hasa ambacho kitakuwa interest kwako na kiweze kubenefit kwako na kwa watu wengine. So hakikisha unafanya hivyo, na tuonane katika video ijayo. Asante sana.